So hi my clients, Saa hii nimefika site, tuko maeneo ya Kajiado. Ukiangalia kule last month kuna kitu nilitangaza pale kwa mtandao, nikasema saa hii tumekuwa na shida mingi sana ya hii kazi ya concrete gutter. Tunaitiwa kazi kama Runda, tunaitiwa Mombasa, tunaitiwa kazi kila mahali, tuende tufanye moldings pale kwa concrete gutter, na inatupea kazi mingi. Ukiangalia unapata haiwekwi level vizuri venye ko pale kwa 3D mafundi wenye wanatengeneza kozi ya ile imechorwa pale kwa 3D, unapata ile kitu pale imewekwa moldings, lakini mafundi ambao wanakuja kule wanaambia clients, hii ni kazi yetu, tunajua venye tunatengeneza concrete gutter. Unapata zingine wanawekelea pipe, unapata zingine wanakatakata mbao mingi waweke kule ndio itoe ile moldings. Mafundi ambao hiyo si kazi yenu, naenda ukorogee gutter vizuri. Kazi ya moldings hiyo ndio sisi tunakuja baadaye tunafanya hiyo moldings. So ukiangalia siku hizi mi nachukua concrete gutter cause ukiangalia hapa ni Kajiado, tuko Kajiado na huyu client ako diaspora na hii concrete gutter yake imesumbua watu sana ukiangalia. So aliniita ile siku nilifika hapa, kitu ya kwanza nikapata wenye walikuwa wanatengeneza, walikuwa wanafanya hiyo formwork ya mbao haikuwa imewekwa level, hata venye ilikuwa imetengenezwa ni kitu ilikuwa imeenda kombo. Ukiangalia kule juu hata au ungejua ni nini ilikuwa inaendelea pale. So mi nikaingia hapa na mafundi wangu ambao tukatengeneza hiyo kitu vizuri, prezo nikiwa nimeisimamia kabisa. Ukiangalia enyewe hata tutaenda side ya nyuma, tutaangalia, utapata mafundi pale wanaendelea na kufanya plastering, wanasema kitu iko level, kitu tuliiweka hosepipe vizuri, na ukiangalia enyewe inaonekana imesimama vizuri. Ndio sasa tukikuja kwa moldings tutawaletea tena, so tutakuwa tunaenda na nyinyi tu polepole before na after. Na maanisha hivi, kama uko pale uko na concrete gutter usiende mbali. Kama unataka Prezo akuje kukufanyia molding, mi niitie kazi ya concrete gutter, nikuje nitengeneze mimi mwenyewe hiyo formwork, cause mi ndio nasikia uzito wa hii kitu. Unajua tukienda kufanya moldings pale, kitu ya kwanza lazima tutumie level. Niliwaambia kazi yangu natakanga itoke 100%. Kuna ingine tulienda Kakamega enyewe kuitafutia level na already ilikuwa imewekwa nyumba roofing, ilitupatia mwezi mzima cause kule tulikuwa side ya chini kwanza, tukaenda na hosepipe, tukapata hiyo level, tukaenda side ya juu tena tukaweka hiyo level, ilitupatia mwezi mzima kwanza kuitafutia level ndio tuanze moldings. Kuna ingine tulienda kufanya Ukunda, bado ilitupatia kazi mingi. So namaanisha hivi, mulete kazi ya concrete gutter tuwafanyie. Kama uko sure Prezo ndio atakuja kufanya hiyo kazi ya moldings, cause concrete gutter saa hii ni kitu inakuanga ngumu sana, lakini hii tutawaletea. Mi ndio nimekuja saa hii, nimewaletea before, so nitakuja baadaye niwaletee after na niende tena niwaletee tukiwa tumepaka rangi. So hii wiki naona tutamaliza mambo ya plastering. Ukiangalia kule tunang'oa hizo miti, so imemaliza 21 days. Kule tunang'oa hizo miti ndio tuanze plastering, tumalize hii wiki. Next week tunaanza moldings, tuende nayo like 2 weeks ndio tuanze roofing immediately, na mambo iko sawa. So kuna ingine iko pale Kisii Sotiki saa hii mwenyewe bado ako diaspora, alinitumia picha ya hiyo nyumba. Saa hii tunaenda kubomoa hiyo concrete gutter, hata already ishaanza kubomolewa. Wenye alienda kule kukorogea anasema iko sawa, kitu natumiwa imeenda kombo, so tunaenda tubomoe. Nitaenda nifanye interview pale niwatumie na welcome clients wale wote wako diaspora, mko kule tunajua, so mlete kazi tuwafanyie. Sisi tunafanya kazi mzuri na hakuna siku moja tutasumbuana na nyinyi. So kazi iko kule ya concrete gutter, na niliwaambia hakuna mkate mgumu mbele ya chai, Mungu akiwa mbele. Hizo sasa mnasemanga ngumu, kwangu ndio rahisi, eh? Na mambo iko sawa. Gutter enyewe imesimama enyewe tu imesimama, lakini kaa saa hii tungekuwa tuambiwa tukuja kufanya moldings venye ilikuwa, mi hata sitaki kuwadanganya, ningeangalia ikinishinda tu niambie mwenyewe, cause hiyo tu venye nilipata hiyo gutter yote tulitoa hizo mbao zote tukamwaga chini, tukanunua mbao, tukanunua miti, tukaanza hiyo formwork vizuri. So kama uko kule na Fundi, kama uko kule na wewe ni wa mbao na ujuani mambo ya concrete gutter. Najua mafundi si tunasemanga tunajua, hata mimi kuna mahali unafikanga unasema hiyo najua. Kama haujui kitu, usishike kitu, tafuta tu wenye wanajua hiyo kitu wanakusaidia. Mimi hii kazi ya mjengo naijua kabisa kutoka chini kusimamia manyumba, lakini nimekuja kuconcentrate na kitu moja, moldings, plastering and painting. Cause sitaki kushika huku nishike kule, lakini saa hizi cause mimi nimetembea sana na nimeona hizi gutter zinatusumbua. Na ukitaka kuangalia, ingia hapo YouTube, kuna video zangu mingi hapo nimeweka za concrete gutter, uone enyewe venye imetoka. Cause concrete gutter kitu ya kwanza inatakanga ikue level, hiyo nyumba yote round inakuwa level moja na ni size ni moja, ndio ukimold hata kama side ya chini itaacha inji moja, hiyo inji moja inazunguka nyumba yote round, ndio kazi itokelezee. Si ati umepatana na concrete gutter unaangalia kule kuna futi 1, kuna futi 2, kuna futi 3. Hapana, tunatengeneza tu, jaribu tufanyie clients kazi mzuri, na kazi mzuri inatokanga kazi ingine. So tutaenda kule side ya nyuma muone tu tumeanza plastering, ndio tumalize, ndio tukimaliza plastering tutaanza moldings. Na kama uko kule na una nini, kama uko kule, I'm sorry, kama uko pale una watch hii video yangu na umejenga na umetengeneza concrete gutter, kabla hujaanza roofing, make sure concrete gutter yako imetengenezewa channel vizuri vizuri za maji, na make sure ile gutter imepigwa plaster na imefanyiwa moldings, ndio baadaye juu naendanga Runda tu nikipita naona nyumba zingine zinafanyiwa concrete gutter zishawekwa mabati, unapata mabati pale inachafuliwa na ni pesa mingi. Kuna moja tulifanya Ukunda already ilikuwa imeisha, unaweza iangalia kwa hapo YouTube uone venye tulifunika hiyo nyumba yote kabisa, kuna mabati tulichafua na kazi yetu iko sawa. Ukitaka expert wa moldings, anajiita Prezzo Logistic Mouldings, niko hapo YouTube, angalia video yangu na uangalie kazi yangu hapo na subscribe. Niko pale Facebook unajiita Prezzo Logistic Mouldings, unaweza kimbia kule unifollow, na unaweza ingia TikTok tena ni Prezzo Logistic Mouldings. Pia niko na website inajiita Prezzo Logistic Mouldings pale uangalie ile kazi nafanyia wazee, na kazi yangu ni countrywide, tunaenda kila mahali, na namba yangu ya simu ni 0726675694. Kuna mkate mgumu mbele ya chai. Usiku watu wa Likoni, kesho niko Mombasa. So venye nilifika huku nilipata hizi pipe zilikuwa zimengongelewa kule juu kwa concrete gutter, ilikuwa imefungwa na binding, ilikuwa imeweka polythene paper, na fundi mwenye alikuwa na hiyo kazi ya concrete gutter alikuwa anasema sasa cause 3D inasema hii molding itakuwa hivi, so tutaweka hizi pipe ndio tukikorogea hiyo kitu itoke hivyo. Hapana, koroga tu gutter yako ikiwa plain. Ha? Usiambie client nunua mbao, nunua hii, nunua hii. Hapana, korogea gutter yako ikiwa plain venye unataka, hata ukitaka ikiwa square, ukitaka ikiwa curve, hata ikiwa square. Mimi Prezzo wa molding nakuja na ingeuza inakuwa venye unataka, na niliwaambia mi na decorate nyumba yako kulingana na venye imejengwa. So hawa naona walikuwa wametisha, na si hii, kuna zingine zile za drainage, zile za yellow za 4 inch pipe, ziko kule ndani ni mingi, kuna hizi zote. Na huu fundi alikuwa anasema yeye mafundi wa plastering wakikuja kazi yao tu ni kuja wapige plaster na itatoka hivyo. Hapana, hiyo ni kazi ya moldings. Kama uko pale we ni fundi na unafanya kazi ya concrete gutter, make sure umeikorogea, umeitengeneza tu ikiwa plain. Acha kuweka hizi pipe, ndio uconnect mwenyewe na Prezzo. Prezzo atamaliza hizo maneno, hata ikuaje moldings, hata ikuwe gani. Mi niko sawa, mimi niko sawa. Hata mkiniambia hii expressway niende ni mod hizo pila zote, nitamod kutoka hapa Mlolongo mpaka huko Westlands, na waonyeshe kule venye. Wacha tugeuke saa, tumeanza plastering. Ukiangalia hiyo kitu tumeenda na 700, yote inazunguka 700 na tutawaletea, nimewaambia tuko na nyinyi ni bamba tumbamba, tutawaletea hii kitu baadaye muone venye itakuwa. Cause nikimaliza so tutaingia pale to mold, ndio tukuje tuweke roofing. Na usisahau roofing inawekwa na ule kazini yangu anaitwa Sila.
Jamaa anatuanga, atakuja atuange roofing nyingine kali hapa. Namba ya simu ako pale Sila ni 0724062121. Sila anafanya kazi mzuri ya roofing, so ndio anakuja tufanye na yeye hii kazi ya roofing hapa. Ndio nataka nimtengeneze hiyo concrete gutter vizuri, juu najua roofing yake itakuwa sawa. Pia tunataka tutoke na Sila on Thursday, tutaenda mpaka Bomet, kuna roofing nyingine tunaenda kubomoa kule na muone kazi yetu na kazi yetu iko sawa. So leteni kazi tuwafanyie, na kazi yetu ni countrywide. Watu wa Mombasa, leo nataka kutravel, niko na flight ya saa 3 niende Mombasa, kesho niko Likoni, na pia tuingie pale Shanzu, kuna kazi ingine naona hapo. So hakuna mkate mgumu mbele ya chai, mlete kazi tuwafanyie, na Mungu mbele, zidi kunishika mkono na clients wangu wa diaspora, muone hiyo video na mlete kazi. Najua kuna wengine wanaongopanga wanasema, mafundi wa Kenya wanatukulia hawa mara mara. Najua kuna wengine pale wameoshwa sana, lakini poleni sana. So tafuteni Prezo pale, atawasaidia sana. Thank you.